Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Novemba 2 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema waziri ataja mafanikio 10 ya uwekezaji wa DP World. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, na waziri asema ataja mafanikio 10 kwa uwekezaji wa DP World. Lakini wadaiwa watekeleza kumradhi, habari inasema wadaiwa wateketeza familia zao kisa ulevi. Wadaiwa wateketeza familia zao kisa ulevi. Lakini kuna habari picha ikionyesha mazishi ya jenerali mstaafu Msuguri aagwa kwa heshima Dar es Salaam. Huyo ni Jenerali Msuguri aagwa kwa heshima Dar es Salaam. Lakini bajeti 2025-2026 trilioni 55 kukusanywa, vipaumbele vyaanikwa kilimo, uchaguzi mkuu 2025. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni kipengele moja wapo vya bajeti ya 2025 ni zaidi ya trilioni 55 kukusanywa. Lakini mtoto aliyekatwa koo na dada arejeshewa uwezo wa kuzungumza. Mtoto aliyekatwa koo na dada arejeshewa uwezo wa kuzungumza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Nipashe, sasa tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi linaanza na habari na yenyewe inayosema Dr. Mwinyi miaka 4 ya kuisuka upya Zanzibar. Huyo ni Dr. Mwinyi asema miaka 4 ya kuisuka Zanzibar. Lakini urejeshaji fomu serikali za mitaa, wagombea wala alama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi nasema urejeshaji fomu serikali za mitaa, wagombea walalama. Lakini wadai maofisa hawakuwepo ofisini wakati wa kurudisha fomu, waapa hawataondoka. Lakini TAMISEMI yasema kazi imeenda vizuri, dosari zilifanywa na dosari zilifanyika, kafu ya omba muda zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini shilingi 55.6 trilioni kutengwa kwa bajeti 2025-2026. Lakini kuna habari inayosema Boni Yai agusia mgombea urais Chadema 2025. Huyo ni Boni Yai agusia mgombea urais 2025. Ina habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema waziri Chana atoa wito Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana kulinda maliasili. Lakini Dr. Biteko ahimiza wananchi kutunza miundombinu ya hospitali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini shilingi bilioni 868.56 kukamilisha miundombinu ilivyoathiriwa na mvua. Shilingi bilioni 868.56 kukamilisha miundombinu iliyoathiriwa na mvua. Lakini serikali kupitia TANROADS ya saini mikataba 93 kwa ajili ya zoezi hilo. Na bado kuna habari inayosema Rais Samia akutana na manusura wa ajali ya Lucky Vincent Marekani. Lakini Dr. Mpango ataka Watanzania kujitoa kutetea taifa lao. Dr. Mpango ataka Watanzania kutoa kutetea taifa lao. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenye kuna habari kubwa za kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa 3, Tanzania ya kwanza Afrika kuchimba niobium. Tanzania ya kwanza Afrika kuchimba niobium. Lakini Profesa Kitila achambua manufaa SGR. Profesa Kitila achambua manufaa SGR. Lakini hii hadi sasa ajira zaidi ya 30,000 zazalishwa huku moja kwa moja zaidi ya 150,000. Lakini mradi waingiza pato la taifa shilingi bilioni 358.3.74. Hadi sasa kampuni zaidi ya 2460 zinashiriki katika mradi huo. Lakini aeleza ufanisi wa uwekezaji wa DP World katika bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Dr. Mpango awataka wa Tanzania kumwenzi Jenerali Msuguri. Dr. Mpango awataka wa Tanzania kumwenzi Jenerali Msuguri. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Bashungwa TANROADS haiko hoi.
Huyu ni Bashungwa asema TANROADS haiko hoi, miradi 87 yaendelea kutekelezwa, mikataba 93 yasainiwa, lakini ujenzi wa miundombinu upo unaendelea. Hiyo habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo lenyewe kurasa za mbele kuna habari kubwa inayosema treni ya mchongoko yaanza safari ya kwanza Dar es Salaam Dodoma. Treni ya mchongoko yaanza safari ya kwanza Dar es Salaam Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini matunda 10 ya DP World yanikwa. Matunda 10 ya DP World yanikwa. Serikali ya kusanya bilioni 325 kuanzisha miradi ya trilioni 1.9. Huduma za bakasha ya tia fora. Samia asifiwa kwa uthubutu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Samia aita wawekezaji kilimo na biashara. Ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo kuna habari inayosema mpango wa Tanzania lindeni uhuru heshima ya taifa. Huyu ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango asema wa Tanzania lindeni uhuru na heshima ya taifa. Lakini Bashungwa asema TANROADS si hoi ya saini mikataba 93. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. TANROADS si hoi, huyu ni Bashungwa asema. Lakini bajeti ijayo kutumia trilioni 55. Bajeti ijayo kutumia trilioni 55. Na sasa tuangazie bado kwenye gazeti lako gazeti la Demokrasia linaandika Askofu Shoo ajiweka matatani. Hilo ni gazeti la Demokrasia linaandika Askofu Shoo ajiweka matatani, ajadili mchana kutwa usiku kucha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini gazeti lako la Tanzania yenyewe na habari kubwa inayosema Waziri Chana awataka wanajumuiya Afrika Mashariki kushirikiana kulinda mali asili. Lakini achaneni na mikopo ya kukausha damu. Achaneni na mikopo ya kausha damu. EWURA yazitaka mamlaka za maji kuacha kupika takwimu za huduma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tukiachana sasa na kuangazia kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika weka ni weke. Hizo ni karata, huko ni Gamondi, huko ni Mwamba Tausi wa Azam FC leo jioni. Lakini habari inaandika weka ni weke, Mukwala wa aizima Mashujaa jioni, kocha Yanga ampa ujanja mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Machinga, CCM Kirumba kufanyiwa ukarabati mkubwa. CCM Kirumba kufanyiwa ukarabati mkubwa. Simba wailaza Mashujaa goli 1-0. Yanga Azam hapatoshi Chamazi leo. Lakini chimbuka kafu, himbuka kafu. Hiyo ni habari inasema himbuka kapu ya pamba moto Ifakara. Kibwana atakiwa kupambania namba ya Yanga. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo, gazeti lako la Machinga. Huyu ni Kibwana atakiwa kupambania namba Yanga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo naandika masikitiko macho yote leo Chamazi, Yanga dhidi ya Dodoma. Lakini Mukwala aipa Simba pointi 3. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako habari kwa kina. Lakini gazeti la Tanzania yenyewe kwenye michezo naandika Mukwala aipa ushindi Simba dakika za lala salama. Lakini Stars Sudani hakuna kiingilio kesho. Jonas Mkude ashindwa kesi dhidi ya Simba. Jonas Mkude ashindwa kesi dhidi ya Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanza kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo naandika Simba yaishusha Singida, bilioni 9 ukarabati wa viwanja AFCON 2027. Yanga Azam wakamiana leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kuna michezo, Simba ya izima Mashujaa Kigoma, bao la jioni la Mukwala la hapa pointi 3 muhimu kuishusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Gamondi na Tausi mechi ya kirafiki. Gamondi na Tausi mechi ya kirafiki. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.